Mimi naitwa Isa Ismail Mtumbwi, mkazi wa Mbezi Mshikamano. Kwa kweli, kusema kweli, tabu ambayo tunaipata wakazi wa huku kipindi hata cha masika, hii barabara wako tunaipata kwa tabu sana, magari hayapitiki, afu tunakuwa na yaani kwa kweli yaani tulikuwa hatuna raha kwa kusema kweli, kwa sababu kipindi kiangazi, kipindi cha mvua kikifika hapa, kwa kipande yote hapa watu wamelala magari, watu walikuwa wapiti, si usiku si mchana. Sasa nashangaa serikali wanajaribu kuitengeneza kwa kadri inavyoweza kutengeneza, lakini naamini kama wakitengeneza kwa jinsi wanavyofikiria kwamba kwa vipande vitengeneza, wangetafakari kwamba sasa ile tuitumie hii, wangeweka wakati mmoja kwamba tutengeneze barabara yote hii, ingawa ile ikishatatuka. Na naamini kabisa kwamba kipindi cha serikali ya awamu ya tano tuliahidiwa kwamba barabara itatengenezwa. Sasa tunashangaa mpaka sasa hivi sijui nini serikali imekwamisha, tujaona nini. Muda mfupi uliopita kwa bunge alikuja hapa bunge wetu akatueleza kwamba barabara itatengenezwa, atapeleka bajeti yake bungeni, lakini mpaka sasa tujajua kwamba hii taarifa ishapelekwa au hatujajua. Lakini kuanzia barabara mpaka Bunju, kusema kweli, wakazi wa huku tunapata tabu sana, hasa kipindi cha masika. Hapo ndio tunafurahi kwa sababu ni kiangazi, lakini kipindi cha masika kweli tuna tabu, tuna tabu, tuna tabu. Hii barabara ina wakazi wengi sana, kuanzia Mbezi mpaka Mpiji Magoe, inaunganisha mpaka Msumi, inaisha mpaka njia ya Kibamba mpaka Bunju. Hii barabara ni kubwa sana, ni barabara ni kubwa sana, lakini kusema kweli, ndugu mwandishi habari, kwa hili naomba serikali watufikirie, watufikirie. Hatuzungumzi kwa baya, tunazungumza kwamba serikali yetu kwa awamu kutoka kama awamu ya sita Mama Samia Suluhu, hii barabara tutengenezee, sababu tunapata ladha kubwa, tunapata adhabu kubwa sana kwa kipindi ambacho cha masika. Hili ndio ombi letu kwa serikali. Ndio.
Naam, kwa majina anaitwa John Singunda, ni dereva bajaji kwa njia ya Mpiji Magoe. Njia yetu ya Mpiji Magoe ina changamoto sana. Yaani kwa sasa hivi kwa kipindi hiki hapa cha mvua, njia yetu imekuwa mbovu sana. Sio tu njia ya Mpiji Magoe, njia nyingi sana sasa hivi zimekuwa zina changamoto ya mabonde mabonde kulingana na mvua jinsi zinavyoendelea kila siku, kila siku baada ya siku zinazidi kuendelea, njia inazidi kuharibika. Na tulikuwa tunaiomba serikali, manake ahadi zimekuwa nyingi sana. Ufanyaji wetu wa kazi kwa sasa umekuwa mgumu sana. Kuanzia kwenye vyombo vya usafiri vyenyewe vinaharibika, ukija kwenye kwa sisi wenyewe madereva pia ni imekuwa changamoto katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Kwa tulikuwa tunaomba serikali kupitia kwa mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa, kama atapata nafasi ya kutusikiliza kwa mbunge wetu, diwani pamoja na rais pia, wakipata nafasi ya kutusikiliza watusaidie pia. Njia yetu imekuwa changamoto sana kwa kipindi ambacho cha jioni, kumekuwa kuna shida sana usafiri, njia imekuwa mbovu, madereva wenyewe tunachoka, hatuna, yani imekuwa ni changamoto kiukweli. Naam.
Shabani Kakereko, nakaa sehemu za Mshikamano. Tunasikitika kuhusu hii barabara, kila mwaka tunaongopewa kutokea enzi ya Mwinyi, Kikwete, barabara tupata tuwekea lami hamna, unaipindisha unapita Kibamba. Kila siku tunaongopewa hapa, tutakuwa hata usafiri unakuwa ni tabu, watu wanakuwa hata kwenda hospitali inakuwa ni shida. Vumbi tupo na kwangua kwangua tu wanatuongopea basi. Tunasikitika sana. Serikali mpo lakini hata hamtuangalii. Unaona. Wabunge wanajitahidi kusema kesa ndo nyinyi wakubwa hamsemi mkafuatilia haya mambo. Kila siku mnasema tutatengeneza, tutatengeneza, mnangoja katika mambo ya kampeni mnakuja mnatuongopea. Hata mambo hayafanyiki. Bwana huko watu wamejaa sasa hivi wengi mno, wamehamia wengi mno. So watu kama hamna wengi. Tena barabara hapa karibu na mjini karibu tuko katikati. Nashangaa tu so mambo hawaweki vizuri lami. Tunasikitika sana. Sasa hivi imekaribia mambo ya kampeni, wataanza kuja kutuongopea kampeni. Hivi na hivi wanatuongopea. Maana tutaweka barabara lami hamna.
Sasa moja wapo sisi tuna changamoto ya barabara huku kwetu kutoka Mpiji Magoe kuelekea kutoka Mbezi kuelekea Mpiji Magoe. Hii barabara ni barabara kubwa ambayo inachukua abiria kutoka Mbezi kwenda Mpiji Magoe, kuna wengine wanachukua Magoe mpaka Bunju. Kwa hiyo barabara yetu kuna changamoto kidogo, hii barabara Mjomba, tuna shida sana. Tunaomba tuongozi wa juu tutambue kwamba sisi tuna shida sana huku kwetu. Kutoka Mbezi kwenda Mpigi Magoe. Barabara haifai, barabara ina shimo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba ndugu zetu waliopo juu, viongozi watusaidie. Pia hata lazima tupandishe nauli kutokana na barabara. Yaani pikipiki baada ya shock up yaani shock up za pikipiki tunatumia mbavu mjomba. Ni mbavu zinauma sana. Gari hazipiti. Gari hazipiti. Umeona kama hivyo ngona magari yazidi kuja. Watu magari ya kisasa huku yapo, lakini ndio hivyo mtu inamlazimu atembee kidogo kidogo kutokana na adha yetu kwa barabara. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.